Arrowbwoy na Bram, yeah. Hawa ni wasee wenye wamekuwa kwa industry for some time now na tunataka watueleze mengi about the interview hii ya hii show, au sio? So Bram, mambo vipi?
Yeah. Fiti fiti bro.
Naona hapa hivi manzee mchezo inaendelea vizuri.
Kabisa.
Nilikuwa nataka kukuuliza about vile unacheki mayouth wakipiga hii empowerment iko aje, bro?
Unajua bro, ukiangalia talent mob, ukiangalia kama hii grao ya Baba Dogo for example, imetoa mavijana wengi sana wale wanacheza ball. Kuna Gatuso alikuwa anachezea Gor Mahia, Harambee Stars, kuna Olunga mwenyewe, Olunga pia alikuwa na tona yake hapa, tulikuja tuka grace. So mimi I think story yoyote ya community mazee ni kitu inafaa ikuwe encouraged kabisa, na mimi naweza omba sana kama gava inaweza hata jenga hii grao, cause grao kama hii ukiangalia ni grao iko kwa mtaa, unaona? So wakikuja wajenge ama vijana hapa study, si lazima hata iko study, iko na stands, weke tu grao, weke either artificial turf ama weke nyasi so that vijana pia wa avoid my injuries, cause grao kama hii ni riski pia. So tunaomba gava tu ijaribu kuangalia magrao kama hizi za mtaa.
Very very true. So ArrowBwoy, unafeelaje manze kuko hapa hivi Baba Dogo today na maboys wetu hapa hivi wakipiga mechi vile inafaa?
This is the way to go manze. Hivi ndio inafaa, unajua. Msanii kama Timmy kwenda kwenye ameenda, yani akafika level amefika, alafu arudi home afanye kitu kama yani kitu amazing. Alafu maboys mayouth wametokea, inamaanisha yani kuna vitu mob sana tunaweza fanya kama vijana.
Very true.
So kama wewe ni footballer, wewe ni msanii, yani talent inaweza kufikisha popote. So mi na feel poa. Nimeletwa home kwa Timmy, ni kama homecoming na ni bashi yake na anafanya kitu ya maana, so nafurahia sana yani.
Yeah. Very true. So about mziki yako bro, tunaona that umebombea manzee, umepiga hit Uganda, Tanzania, yani East Africa, hata Afrika mzima sasa wanakutambua. Kama boy mwenye ako pale hivyo nje anataka yani angefika ile level, hawezi kuwa kama ArrowBwoy ndio, lakini afike ile level anafaa kufanya nini bro?
Kwanza yani nashukuru yani kwenye nimefika, yani ni neema ya Mwenyezi Mungu na pia support ya mafans. So kama wewe ni msanii una come through, muhimu ni kukua wewe, yani be original, yani wacha watu wakupende venye uko, yani usijaribu kuiga mtu mwingine. Kitu ingine ya pili ni discipline, kuwa discipline kwa kazi yote unafanya na mwaminie Mwenyezi Mungu ya.
Very true. So sasa hii tunangoja mziki, tunangoja collab, tunangoja single ama?
Sasa tuko na ngoma inaitwa Chuchu, inaanguka anytime from now. And of course kuna album inaitwa Reflection. Pia iko jikoni, so vitu mob sana zina come through, na pia kuna surprise, kuna wasanii wapya tunaenda kuwatambulisha, so season ni poa yani watu yani watulie tu, kuna vitu mob zina come through.
Very true. So kama ArrowBwoy, yani unataka pale hivyo kufikisha ujumbe mgani kwa maboys wenye wanafanya kazi kama hii na wase wenye wanatamani kupatiana yani hiyo kikazo ya talanta?
Yeah.
Wewe kama ArrowBwoy, yani unaweza tamani pia gava ifanye nini kuhusu maboy kama hao?
Kitu ya kwanza tulikuwa tuna discuss unaona grao kama hii, ukiona grao haina nyasi, haina carpet. Yani na iko place yenye talent inazaliwa, unajua. Hapa ukiona crowd yenye kwa hapa inamaanisha yani watu wana hamu ya kucheza ball, wana hiyo urge. So gava kama inaweza come through, itengeneze hii grao na pia iweke structures, kama academy hii area yani itaweza sana. Na pia si ati gava peke yake, mtu yote.
Very true.
Hii ni kitu ni mara ya kwanza mimi kuja hii grao, so inamaanisha yani lazima nikirudi pia mimi nitafikiria sana hii grao venye tunaweza fanye kuwe better.
So unamaanisha that utakuwa una come na sasa utakuja na macomeback zingine mwenda mwenda.
Of course lazima tu come through, tuende tuuze, yani tuuze Baba Dogo huko nje, cause kuna watu wako interested kuinvest kwa vitu kama hizi.
Very true.
So ni kukuja kwenda kuuza sera huko nje kwa marafiki zetu, na pia gava tuwaambie, unajua gava wana kazi mob, lakini pia ndio kazi yao. So ni kuwakumbusha wa come through, yani wasaidie vijana mtaani ya.
Hapo kweli kabisa. So umesikia kutoka kwake ArrowBwoy. So bro, neno ya mwisho yenye unaweza taka kuambia wasee wenye wanafanya vitu kama hizi na nini na shughuli kama hii, unaweza waambiaje?
Yeah. Mi kitu naweza sema ni ya kwamba watu wamemiss game, watu wamemiss game vile unaona saizi kuna excitement mob. Na mimi naona tu gava yani pia prezi arudishe watu kwa game, contact sports zirudi, mafans warudi stadi, because wewe mwenyewe umekuwa hapo umeona vile iko excitement iko hapa, vijana hii ndio hustle yao, unaona. So I think mimi naweza sema tu game zirudi, hiyo tu.
Yeah, so tunashukuru sana ArrowBwoy. Naweza tupigia verse moja ya mwisho tu tukiondoka manze.
Kama mzuke mekupanda kwanzia leo niite daddy. Yeah man, this is ArrowBwoy aka Mr. Lover Man aka Daddy Yo. And you already know.
Yeah.
Tunakula kuku hapa.
Yeah.
Asante Chimi. Kufenu uko na njaa yenu, si tuko sawa hapa.
Safi kabisa, na uko na mimi Ato Mambo Fresh Super Selling Design, au sio?